J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa leo tuziangazie dakika 270 za kocha Miloud Hamdi, vile ambavyo amezigawa pale Yanga Afrika tangu alipojiunga katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Kocha mkuu wa Yanga Afrika Miloud Hamdi ameonekana kuridhishwa na safu yake ya ulinzi huku akizigawa dakika 270 ambazo zimeleta matumaini makubwa. Hamdi ambaye ameiongoza Yanga Afrika katika mechi 6 za Ligi Kuu Bara ana jukumu kubwa la kuhakikisha timu hiyo inatetea ubingwa wa Ligi Kuu Bara waliochukua misimu mitatu mfululizo. Katika mechi tatu za kwanza ambazo ni dakika 270 ni dhidi ya JKT Tanzania ambapo Yanga Afrika hapa walitoa sare ya bila kufungana, yani bila bila. Dhidi ya KMC Yanga Afrika walipata ushindi wa goli 6-1. Dhidi ya Singida Black Stars Yanga Afrika walipata ushindi wa goli 2-1. Yanga iliruhusu mabao mawili, lakini tatu zilizofuatia iliondoka na clean sheet ambazo ni dhidi ya Mashujaa, Yanga akipata ushindi wa goli 5-0, dhidi ya Pamba Jiji Yanga akipata ushindi wa goli 3-0, na ya mwisho dhidi ya Tabora United ambapo Yanga Afrika hapa walipata ushindi wa goli 3-0. Katika mbio za kufikia malengo ya kutetea ubingwa hadi sasa Hamdi amekoshwa namna safu yake ya ulinzi inavyofanya kazi kubwa ya kutoruhusu mabao kirahisi tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Yanga ikiwa imecheza mechi 23 za ligi kuu msimu huu imeruhusu mabao 9, kati ya hayo mawili yamepatikana chini ya kocha Miloud Hamdi. Akizungumzia uimara safu yake ya ulinzi, Hamdi amesema kwamba wakati anakabidhiwa kikosi hicho alikuta changamoto eneo lake la ulinzi kutokuwa na utulivu. Hamdi amesema hali hiyo iliwafanya kuruhusu mabao mawili ambayo yanaonekana kuwa ni rahisi sana katika mechi zake tatu za kwanza, lakini baada ya kufanyia maboresho imempa matumaini makubwa kutokana na kucheza mechi tatu mfululizo bila nyavu zake kutikiswa. Msimu huu Yanga imefundishwa na makocha watatu, yani Miguel Gamondi, Sidi Ramovic na sasa ni Miloud Hamdi. Gamondi aliongoza Yanga katika mechi 10 ambapo 8 za kwanza alicheza bila kuruhusu mabao kabla nyavu zake kutikiswa mara 4 katika mechi 2 dhidi ya Azam FC ambapo Yanga Afrika ilifungwa goli 1-0 na Tabora United Yanga Afrika ikipata kipigo cha goli 3-1 na safari yake Miguel Gamondi ikaishia hapo. Akaja Ramovic akawa kocha wa pili ambapo alipoiongoza katika mechi 6 akiruhusu mabao mawili tu. Matokeo ya mechi zake ni dhidi ya Namungo ambapo Yanga Afrika ilipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mashujaa. Yanga Afrika hapo alimpasua Mashujaa goli 3-2. Tanzania Prisons Yanga Afrika hapa ilipata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga Afrika hapa alimpasua Dodoma Jiji goli 4-0 na dhidi ya Fountain Gate Yanga Afrika hapa ilipata ushindi wa goli 5-0 na dhidi ya Kagera Sugar Yanga Afrika walipata ushindi wa goli 4-0. Baada ya hapo ndipo kocha Hamdi akatambulishwa kuwa kocha Yanga Afrika, huku katika mchezo wake wa kwanza alikuwa jukwani akishuhudia timu hiyo ikipata ushindi wa goli 6-1 dhidi ya Ken Gold, benchi likiongozwa na kocha Abdihamid Moalin. Mechi zilizofuatia Yanga ilitoka sare bila kufungana dhidi ya JKT Tanzania, kisha ikashinda zote dhidi ya KMC goli 6-1, dhidi ya Singida Black Stars 2-1, dhidi ya Mashujaa walishinda 5-0 na dhidi ya Pamba Jiji Yanga Afrika walipata ushindi wa goli 3-0, na ya mwisho kabisa ni ya juzi dhidi ya Tabora United, Yanga Afrika hapa ikimpasua Tabora nyumbani kwake kwa goli 3-0. Hizo ndio dakika 270 vile ambavyo kocha Miloud Hamdi amezigawa na zimempa mafanikio makubwa ndani ya Yanga Afrika. Kesho Yanga Afrika watakuwa na mchezo dhidi ya Coastal Union. Kwako unategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Tumeona vile ambavyo kocha Miloud Hamdi amezungumza kuelekea mchezo huo wa kesho, na Yanga Afrika wana matumaini makubwa ya kuweza kupata ushindi kwa sababu wanaikimbiza ile ndoto yao kubwa kwamba kutetea ubingwa wao ambao wameupata msimu uliopita wa mwaka 2023-24 kuja 24-25. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo wa kuangaziwa sana kwao Yanga Afrika wakiwa nyumbani pale katika uwanja wa KMC Complex. Inawezekana ukajiuliza Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.